Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, na leo katika kipindi changu cha Usiku wa Mahaba nitakufundisha swaga ambazo utazitumia pindi tu utakapokutana na mwanaume wa kishua au mwanaume mwenye pesa. Wewe mdada, kuna baadhi ya wadada jamani, unajikuta umetongozwa na mtu bosi mwenye gari yake mjini au mwenye nyumba zake, anakwenda na wewe labda una hali mbaya, kazi yako, anaanza kukuuliza unafanya kazi gani, unaropokwa tu. Mimi nafanya mama ntilie. Ha? Mama ntilie yenyewe kulipa 3,000 kwa siku, shoga yangu. Unashindwa kujipandisha. Pindi unapokutana na mwanaume bosi, tajiri mwenye pesa zake, atakapokuuliza hata kama kazi yako mama ntilie, shoga yangu usimwambie mimi nafanya kazi ya mama ntilie. Mwambie mimi nafanya kazi labda uhasibu wapi. Mwambie hivyo, jipandishe. Au mimi nafanya hata kazi Kariakoo duka fulani, nalipa kwa mwezi 300,000 4,000. Kwa hiyo tayari yeye utamjengea picha, labda alikuona ni mtu wa kawaida, utamjengea picha. Hata kama alipanga kutoa na 40,000 50,000, anaweza kutoa hata na 300,000, anaona he, kumbe huyu mtu mwenyewe mwenye hadhi yake naye. Lakini unakuta mwingine anajidharau, mimi nafanya kazi mama ntilie nalipwa 3,000 kwa siku. Anakudharau mwanaume. Hebu jiweke kiswaga fulani. Pindi unapokutana na mwanaume wa kishua mwenye pesa zake, jiweke kiswaga fulani, Usijishushe na usipoe. Na unapotongozwa na mwanaume kama huyo, unakuwa na appointment ya leo, labda unaenda kuonana naye kwa mfano. Usivae nguo za kibitishomvi, shoga yangu, utaenda kudharaulika. Hebu jikoki, jipange, Nenda saluni mwenyewe, kasuke, Kapige ka makeup kidogo, Kanguo kako kadukani, ka perfume angalau, sio unaenda unanuka kwa hapa, shoga yangu. Umepata bahati, nyota imekuakia, mwanaume mwenye gari yake amesimama na kutongoza, unamwangusha, unaenda lafu lafu. Shoga yangu, utakuja upoteze bahati. Ukishajikoki mwenyewe tayari unaenda. Na kwenda kwenyewe sio eti unaenda kwa daladala. Shoga yangu jikoki, kashingapi ka bodaboda, anaona he, umbali huu kapanda bodaboda huyu ana hela. He, mwenzangu unaenda na daladala ya shilingi 100 inamtosha. Huko tu nyonyo. Nacho kwambia, pindi utakapokutana na mwanaume boss ana pesa zake, shoga yangu usipoe, na wewe jiweke wa juu. Brand, tengeneza brand, hilo wanaita branding, eh? Ndio wale unaona wasanii wengi, unaona kama wana maisha mazuri, kumbe wako na brand tu. Ukienda nyuma ya maisha yao, nyuma ya kamera, ni maisha yao ya magumu sana. Wengine wanakula tu yani kawaida kama tunavyokula sisi, ila kwa sababu ameshatengeneza brand yake. Akaitwa kwenda sehemu kwenye event, anajikoki, yuko tayari hata akazime nguo, yuko tayari akakodishe nguo, kaitwa sehemu fulani, mafoto shoot makali nini, wewe unavurugwa, eh? Kwa hiyo nachokufundisha wewe mdada, ukitaka kupata bahati, siku yote umepata bahati, Mungu kakujalia mpata bahati, mtongozo na mwanaume bosi, usiende kizembe. Jipange shoga yangu, jikoki shoga yangu. Mnaenda sijui kwenye hotel, sijui wapi, umenunuliwa chakula. Usijifanye kula mpaka unachanganyikiwa babu. Shoga yangu, jifanye unakula kistar, jifanye unakula kishua kidogo tu. Nisikia nilikuwa naona pizza na burger, sijui unajua zile, jipandishe. Utakapojishusha mwanaume anaona kumbe huyu wa bei cheo, bei rahisi, eh? Usijidharau mpenzi. Usipoe sehemu kama zile, jipange, jikoki, toka, alafu jiamini. Alafu nikwambie kitu, mwanaume atakusoma sana maneno yako pindi tu utakapokuwa unakutana naye. Usianze tena, nilikuwa na mwanaume fulani alikuwa ananipa hivi, nilikuwa anajua nimekutana na damu, nimekutana na malaya. Wapo baadhi ya wanaume na wanawake wana hizo tabia, akutana na mwanaume huyo au mwanamke huyo, anaanza kumpa habari za huyo, anampa huyo. Kuna mwanamke nilikutana naye jamani, anakatika huyo. Sasa unaanza kujiuliza pindi labda mmefanya au hamjafanya, kwa hiyo mimi sikatiki, kwa hiyo mimi sio mwanamke. Yaani kuna vitu unaweza kuvipunguza kwa mwanaume, hata kama ulikuwa ni bahati yako akusaidia kutoe kwenye huo umaskini uliokuwa nao, atashindwa kutokana na yale mazingira ambayo wewe unajitangulizia. Unapoongea, hebu mpe point sana mwanaume. Ukiongea maneno yako mawili, hebu nyamaza. Kuta kuna mwanamke mwingine anabwabwaja, nilienda kwa Juma, nilienda kwa Shabani, jamani ni anafanya, nilirudi hoi, wewe hata ufanyi kama hao. Ah, Nzuri, inakupunguza, inakushusha, anakuona kama danga, alafu vile vile anajisikia vibaya. Usiongee mapenzi ya huku ukayaleta huku na ya kule ukayarudisha huku, itakuwa inakuharibia wewe mwenyewe. Kwa leo tu mimi naomba niishie hapo mpenzi, tuendelee, tuonane katika kipindi kingine. Naitwa Love D, nitafute mitandao yote ya kijamii, natumia Love D TZ. Vile vile ni msanii, naimba, naigiza, lakini nafanya comedy. Naomba ka support account yangu ya music YouTube, andika Love D TZ, utabonyeza neno subscribe, utaona nyimbo zangu zipo nyingi. Nyimbo zangu huko, kuna nyimbo inaitwa Nitulize, kuna nyimbo inaitwa Niguse, kuna nyimbo ziko nyingi sana sana. Nahitaji support, ni msanii, nahitaji kufika mbali. Kwa leo naomba niishie hapo. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata maujanja na mautamu. Bye.